FSDT tunajishughulisha na uboreshaji wa upatikanaji wa huduma za kifedha Tanzania. Katika mpango mkakati wetu wa mwaka 2022 mpaka 2026 tunaandaa mradi ambao lengo lake ni kuwajengea uwezo wanawake na vijana. Wanawake na vijana hawa ni wale ambao wanajihusisha kwenye masuala mazima ya kuongeza thamani katika mnyororo wa ongezeko la thamani wa mazao. Na zao ambao tumeliangalia kwa sasa hivi ni zao la miwa.
Tulipata bahati ya kufanya ziara katika eneo la Kilombero, ambako lengo la ziara hii ilikuwa ni kuweza kupata taarifa rasmi na hasa kukutana na wanawake na vijana ambao ni wakulima wa miwa.
Kwa hiyo tumeona ili kuhakikisha kwamba tunamjengea uwezo huyu mwanamke na kijana aweze kuwa na kilimo chenye tija, basi lazima tutengeneze mradi ambao utaangalia masuala ya kuboresha upatikanaji wa huduma za fedha ili huyu mwanamke na kijana aweze kuongeza uzalishaji wa mazao yale anayolima, lakini pia aweze kuongeza kipato chake, na akishaongeza kipato tunajua kabisa kwamba wataanzisha shughuli mbalimbali ambazo mwisho wa siku zitatengeneza ajira kwa ajili ya vijana na wanawake wengine.
Hata hivyo, ziara hiyo pia iliweza kubaini changamoto na fursa mbalimbali ambazo zilibainishwa bayana kwa kupitia vikundi mbalimbali vya wanawake na vijana ambavyo tulikutana navyo. Lakini pia wapo baadhi ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, lakini pia wapo baadhi ambao wanashiriki katika vikundi vya kijamii vya kuweka akiba na kukopa.
Tumeandalia mfululizo wa makala ambazo zinajulikana kwa neno Mubashara kutoka Kilombero.
Kwa hiyo tunawakaribisha wote kuweza kufuatilia na kuona namna ambavyo FSDT imejipanga kwenda kushirikiana na wanawake wakulima wa miwa pamoja na vijana pamoja na wadau wengine katika kutatua changamoto hizo, lakini pia katika kuhakikisha kwamba fursa zilizobainishwa na kina mama hawa na vijana hawa zinaenda kuleta manufaa kwao. Tunawakaribisha kwa pamoja, karibuni mjione wenyewe.